Mama Rebeka alijua habari ya watoto tangu tumboni. Mimi sijajua wewe watoto wako unawajuaje? Yaani unawajuaje? Na tunapozungumza juu ya malezi, ya kwamba ni lazima wazazi, pamoja na spidi tunayokimbia nayo, na mimi ni miongoni mwa wale wanaokimbia asubuhi, kuamka usiku saa 9 saa ngapi huko barabarani, lakini lazima utenge muda wa malezi. Kuku anawalea watoto wake, bata anawalea watoto wake, nyani anawalea watoto wake, hata mbuzi na ng'ombe analea watoto wake. Tusije tukaachia wanyama wasio na akili kulea, lakini sisi wenye akili na tulioumbwa kwa mfano wa Mungu tukaacha kuwalea watoto. Na malezi ni ya muhimu sana. Habari ya kuzaa na kumwachia hausigeli, hapana. Habari ya kuzaa na kubeba mtoto kumpeleka kwa bibi kijijini au kwa babu, hapana. Ni lazima ujue juu ya malezi na ufahamu ni aina ipi pia ya mtoto ambaye unamtengeneza. Na Biblia inasema ya kwamba Rebeka alifahamu, na mliona ule ufahamu ambao alifahamu ulivyomsaidia. Huku kwenye maisha ya dunia hii kuna resi nyingi. Ni rahisi mtu kusukumwa kutoka kwenye kusudi ambalo Mungu amekusudia kwenye maisha yake. Mtu ni rahisi kutoka kwenye sense of purpose, kusudi la yeye kuwepo. Anaweza akapigwa ambush ya kisaikolojia, ambush kwenye society, changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo zinaweza zikatutoa kwenye kusudi. Lakini kama una mlezi mwema anayeweza kukulea, unaweza ukafikia malengo ya kwako. Huyu mama alifahamu juu ya watoto, lakini Isaka kwa bahati mbaya baba yao hakujua kama mama alivyojua. Kwa hiyo ilipofika siku ya kutoa baraka, Isaka aka-attempt kutoa baraka kwa Esau, lakini mama alishaambiwa mapema na alikuwa anamlea Yakobo katika mazingira hayo. Na ndiyo maana Biblia inasema Isaka, Esau mapacha au pacha mwenzake, Esau alikuwa ni mtu wa porini, anaenda kuwinda. Lakini malezi ya Yakobo, Biblia inasema mama alikaa naye karibu. Mama alikaa naye karibu. Anasema Yakobo alikuwa anakaa nyumbani, lakini Esau alikuwa mtu wa porini, chaka kwa chaka, kipori kwa pori, msitu kwa msitu, anawinda. Lakini Yakobo mama yake alimwambia utakaa hapa kwa sababu nina habari zako, kuna mahali ambako nataka ufike. Na wamama wana nafasi kubwa sana. Narudia tena, nasema mama ana nafasi kubwa sana. Ni vigumu sana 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 wakati mwingine kwa wanaume kufanya malezi kama mkono wa mama. Mama ana divine connection na mtoto na anaweza kufanya malezi. Na ningeomba sana wamama, Mungu awatusaidie na Mungu awasaidie. Muhakikishe ya kwamba usipate uvivu wa malezi. Kuna roho la shetani limeingia, baadhi ya wamama wana uvivu wa kukithiri juu ya malezi ya watoto wao. Hawapo, hawapo. Sasa Biblia inasema Rebeka alijua. Hata siku Esau anataka kubarikiwa, Rebeka aliingilia kati, kamvalisha Yakobo mavazi, kamtengenezea chakula kitamu, mpaka akahakikisha amepata ile baraka. Ilikuwa ni sehemu ya malezi ya gharama. Mama anaposimamia malezi ndiye aliyetengeneza taifa la Israeli, kabila la watu 12 leo. Kama si huyu mama, hili kabila lisingekuwepo. Sasa ninataka kwenda kwa haraka kwa sababu ya muda wetu. Rebeka alimjua Yakobo. Rebeka mama wa Yakobo alijua aina ya mtoto anayemtengeneza. Alijua aina ya mtoto. Na haya ndiyo malezi, unakilea kile kitu kilichoko ndani ya mtoto. Ni lazima utenge muda kwenye kila siku kwenye siku yako ujue kwamba unamlea mtoto. Yaani lazima, lazima, lazima. Hasa mabinti ninyi ambao mmesoma sasa, mna madegree degree, mna PhD PhD, mna nafasi nafasi, mna viela vya biashara, unaweza kuajiri mahousegirl watatu kwenye nyumba moja. Nataka nikuambie, lazima ujue ni mtoto wa aina ipi unataka kumtengeneza ili afikie ulimwengu. Ni lazima ujue Juu ya ile kanuni tunayozungumza ya kujipiga tindo, naam, ya kujichonga. Sasa Manoa na mke wake walijua habari ya mtoto anayelelewa na anayezaliwa kwao, ambao ni baba na mama wa Samsoni. Walijua mtoto hapaswi kukatwa nywele, mtoto ni mnadhiri wa Mungu. Walijua aina ya mtoto wanayemtengeneza. Na baada ya kufanikiwa tena wakauliza, tufanye nini kwa habari ya mtoto huyu? Wakaambiwa mama yake atakapokuwa mjamzito hauruhusiwi hata kunywa mbege, hakuna cha kunywa na mabia na mawaini hakuna ruksa. Kwa nini? Kwa sababu ana kitu ambacho amebeba kitakatifu ndani yake.